Wangu yupo msemaji wa Yanga.
Ah, wewe bwana, wewe kama master, tunataka tujue Masau, tunataka tufahamu
Hapana, hapana, hapana. Mimi
Picha kidogo.
mpira Barcelona Ruvu Shooting ya Bongo ndio inaongoza kwa kucheza pasi.
Hii mechi sio yangu. Hii sio yangu.
Ukiangalia mpira waliocheza Yanga, Yanga wanasema wanacheza mpira wa Barcelona, unadhani wameucheza kama Ruvu Shooting?
Sio mechi yangu hii, sio mechi yangu. Mimi hii mechi sio ya kwangu. Wapo wasemaji wa Yanga, yupo Nugazi, yupo Bumburi, wote walikuwepo hapa, injinia yupo.
Ndio. Mawazo yako kiujumla tunayataka, mawazo yako kama mdau wa mpira.
Hapana, mimi niulize.
Yanga wamesema wanacheza mpira wa Barcelona. Barcelona tunajua wanacheza Ruvu Shooting.
Hapana.
Masau, tunajua Ruvu Shooting ndio wanacheza mpira wa Barcelona.
Hapana, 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 hapana. Hapana, hapana, hapana.
Wewe unauzungumziaje?
Hii mechi ya Yanga leo. Hii watafute Nugazi, mtafute Bumbuli, atauzungumzia mchezo.
Vipi lakini Yanga ikikutana na Ruvu Shooting kwa mwalimu Kaze mpira wake anaocheza, utamuweza kweli?
Zamu yake ikifika atapata shida.
Mbona kama unatetemeka Masau?
Mimi nitetemeke.
Kwa mpira ule biliani unatetemeka mwalimu Kaze ule mpira ambao ameuleta.
Na hilo ndo tatizo. Hakuna mpira biriani.
Tatizo kuna mpira wa nini?
Pengine hilo ndo tatizo linafanya watu sasa wapotee. Tangu lini mpira ukawa biriani?
Shukrani sana bosi. Wanafananisha na ile ladha ya pilau.
Basi watayarisha sana kwa sababu wengine matumbo hayajazoea. Kwa hiyo mpira biriani utawarisha na watakimbiana.
Kwa nyinyi Ruvu Shooting mnawaandalia nini labda?
Sisi kwa kweli kwa sasa tunajiandaa kwa ajili ya mchezo wa Simba.
Ndio.
Tutakuwa na Simba siku ya Jumatatu tarehe 26 hapa hapa Uhuru. Ni mchezo ambao tunahitaji tujenge heshima ya soka la Tanzania. Ni mpira ambao tunataka tuoneshe kwamba wapo wa Tanzania wanao uwezo mkubwa sana wa kucheza mpira, pengine hawajatazamwa, hawajapewa thamani yake, lakini pindi watakapokuwa wameonekana na kuthaminiwa, pengine kulipwa mamilioni kama wanavyolipwa hao wa ng'ambo, basi tunaweza tukasogeza mbele soka la Tanzania. Mimi niwaombe tu wa Tanzania wafike Jumatatu hapa. Tunakwenda kumwadhirisha mtu mzima kwa mara nyingine. Nadhani huko amejeruhiwa.
Lakini mnyama amejeruhiwa.
Sasa kujeruhiwa kule maana yake nguvu imepungua na watacheza na tension kubwa, na wanajua kabisa kwamba wanakutana na Ruvu Shooting, timu ambayo haina masiara, timu ambayo inacheza mpira unaoeleweka, na lengo letu ni kutaka kuonesha kwamba tunaweza. Sasa ili tuonekane kwa Watanzania kwamba tunaweza, lazima sasa tuanze na Simba Jumatatu. Na hili nalizungumza sio kwamba natania au ni masiara hivi, ninamaanisha Jumatatu kazi wanayo. Kikubwa tu zile sheria 17 ziwekwe katika hali nzuri. Nadhani hilo likiwa hivyo, nina hakika mapema tu biriani wataiona kacholi.
Mnaingiaje? Inaingiaje sasa kwa Papasa Square au Noto? Hii mnaingiaje?
Msimu huu tunapapasa na kukung'uta na kukung'uta, alafu wale watu wakija wanakwama kwenye noto.
Mnapapasa?
Kwa hiyo tuna hakika kabisa kwamba pointi 3 Jumatatu wala hatuna shida nazo. Ni muda tu ufike tufanye ya kwetu, wala ya nishukuru katika hilo.
Shukrani sana bosi. Asante sana.